Naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunazifanya kila siku. Naam, kufuatia mchezo wa Senegal na Morocco, mchezo wa fainali wa Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, Senegal imefundisha kitu kimoja kikubwa sana katika baadhi ya mataifa ya Afrika katika uwanda wa soka. Senegal imeonyesha msimamo mkubwa baada ya kuonekana kuna penati ya mchongo ama penati ambayo haikuwa ya halali ambayo waliipata nchi ya Morocco katika gemu hiyo ya fainali, ambapo kocha wa Senegal anaitwa Pape Thiaw ambaye alikuwemo kwenye kizazi cha dhahabu cha Senegal edition ya mwaka 2002. Kocha huyo baada ya kuonekana Senegal wamefanya makosa na kusababisha penalty, kocha hakukubali lile swala kirahisi, kwa sababu hapo nyuma Senegal walishinda goli la wazi kabisa, goli la haki, lakini walikataliwa goli hilo ikionekana wamecheza madhambi kwa kumpushi beki wa timu ya Morocco. Sasa baada ya timu ya Morocco kupata penalty ile, na Diaz alimkemea sana refali kwenda kwenye VAR aende akaangalie penalty ile, na baadaye refali alirudi na maamuzi kwamba ile ni penalty ya wazi. Kocha Pape Thiaw hakukubali kile kitu, aliwaamuru wachezaji wote wa timu ya Senegal watoke uwanjani na wawaache Morocco wapige penalty wakiwa wenyewe. Lakini pia alimwambia hata kocha wa Senegal Mendy aondoke golini asije akakaa akadaka hiyo penati. Na kweli wachezaji wote wa timu ya Senegal waliondoka katika pichi ya kuchezea na kuingia vyumbani moja kwa moja, lakini mchezaji pekee aliyebaki nje alikuwa ni Sadio Mane ambaye alienda kuambia wenzie tusije tukagomea mechi, itakuwa haituletei heshima sisi kama Senegal. Sisi ni taifa kubwa na tuna uwezo mkubwa. Turejee uwanjani twende tukapige penalty na lolote huenda likatokea. Kocha Thiaw hakukubaliana na kile kitu, lakini ilimbidi afanye hivyo kutokana na uungwana aliyouonyesha Sadio Mane, na ndipo timu ya Senegal ilirudi uwanjani kwenda kushuhudia penalti hiyo, lakini Diaz kwa bahati mbaya alipiga penalti fyongo ambayo ilimkuta Mendy kirahisi sana. Nini cha kujifunza? Kocha Pape Thiaw ametufundisha kitu kikubwa kuwa haki haiombwi, haki inapiganiwa. Maybe wasingegomea ile penati kwanza, basi Morocco wasingepata pressure ya kuwafanya mpaka wakose ile penalty. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification zetu na update zetu kila siku. Gusa like, comment na share na ndugu jamaa na marafiki. Asante.